Naam, mtazamaji wa TV, tuko kwenye miaka 7 ya Shishi Food toka ilipoanzishwa na hao unaoshuhudia, naye Esha Buheti ni miongoni wa waalikwa, lakini pia Kabwili naye amealikwa. Dadangu mzima, karibu sana.
Mimi niko poa. Asante. Wewe uko sawa?
Mimi niko sawa kabisa. Watu watashtuka kuona kwa Shilole.
Na mimi nimefanya kusudi kuja, hata asingenialika. Yes.
Ila umealikwa.
Nimealikwa mimi na mdogo wangu tumealikwa, tuna kadi mbili. Yes.
Umeona leo Kabwili kwa mara ya kwanza. Kabwili vipi kwanza, kabla tujarudi kwa Esha?
Poa.
Uko fresh?
Uko poa.
Mzima wa afya kabisa.
Namshukuru Mungu.
Ndio. Wewe na Shilole mnafahamiana ama kupitia Esha Buheti ndio mnafahamiana?
Sister ni sister wangu Esha Buheti. Kwa hiyo kupitia sister wangu, sister akaniambia tujumuike naye. Hakuna ubaya kwa sababu ni sehemu moja hapo ya mafanikio.
Na pia unapenda kula.
Napenda kula pia. Kwa hiyo nimekuja kula leo.
Lakini pia hata hivyo pia Shilole ni mwananchi pia, si ndio?
Ya, kwa hiyo nimekuja kumpa support mwananchi mwenzangu.
Leo ndo utaonekana kwa mara ya kwanza baada ya mambo mengi kupita. Una lipi la kuambia Watanzania?
No comment.
No comment kabisa.
Sina chochote.
Japo inaelekeza kwamba sasa hivi haupo kwenye ile klabu yako eh? Sawa, na japo inasemekana haupo kwenye ile klabu yako ambayo ulikuwepo, ni jambo la kweli?
Mi sijui na kusikia wewe. Mi sijui chochote. Sijui.
Ila mko sawa na mambo mengine yako sawa kabisa.
Tuko fresh kabisa. Hayo mengine sijui wewe. Tuyache, turejee ya leo kwa ajili ya Shilole.
Sawa, Esha dadangu, kama ulivyosema, ukaribu nani umekuja hata kama usingealikwa. Wengi watatamani kufahamu zaidi so far wewe na Shilole mlivyo nini.
Mimi sina tatizo, watu ndo wana tatizo. So for me niko sawa kabisa. Anyway, tutaongea baadaye nikitoka.
Sawa sawa.
Haya.